Pasi na shaka umzima wa afya, mtazamaji wa Africa Swahili TV, karibu katika Swahili Habari. Mimi ni Noah Laltaika, mwenzangu ni Steven Mumbi, na hapo baadaye kwenye habari za soko la fedha tutakuwa na mwenzetu Christina Mshiu. Karibu.
Waziri wa Mifugo, Chakula na Uvuvi nchini Tanzania, Dr. Charles Tizeba ameitaka Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini kufanya maboresho ya takwimu za utumiaji maziwa, maana takwimu zinazotolewa kwa sasa haziendani na idadi ya mifugo iliyopo nchini. Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya maziwa iliyofanyika katika viwanja vya Kyakairabwa mjini Bukoba mkoani Kagera, Waziri Tizeba amesema takwimu zilizopo haziendani na uhalisia wa idadi ya mifugo iliyopo.
Shirika letu la takwimu, hebu wabadilishe mfumo wao wa kukusanya takwimu za maziwa yanayozalishwa nchini hapa na utumiaji wake, kwa sababu takwimu zinazotumika hazitoi picha halisi ya upatikanaji na matumizi ya maziwa nchini. Ukichukua idadi ya mifugo iliyoko mkoani Kagera, hata kwa wastani wa lita 1 kwa 50% ya hao mifugo, utaona kwamba haiwezekani ikawa lita 16 kwa mtu kwa mwaka.
Upande wake, mkuu wa wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, Godfrey Mweruka, ameelezea umuhimu wa maonyesho hayo kwa wakazi wa Kagera.
Maonyesho haya ni muhimu kwa sababu ni sehemu ambapo mtu unaweza ukajifunza jinsi ya kufuga, lakini pia ukapata mbegu nzuri ambayo wewe mwenyewe unaweza ukafuga. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, tuendelee kushiriki maonyesho haya ili hatimaye tuweze kujifunza na tuweze kupata tija katika ufugaji wetu.
Maonyesho hayo yameenda sambamba na ugawaji maziwa kwa wanafunzi wa sekondari na msingi, wazee wa kituo cha Kilima pamoja na shule ya walemavu ya Mgeza Mseto.
Mpango wa Taifa wa Damu Salama nchini Tanzania umesema bado kuna mwamko hafifu wa wananchi kujitokeza kuchangia damu, hali inayopelekea hifadhi ya damu kupungua mara kwa mara na hivyo kuhatarisha uhai wa watu wanaohitaji damu katika hospitali mbalimbali nchini. Kuelekea kilele cha wiki ya uchangiaji damu nchini, mpango wa damu salama umeanza kuhamasisha wanafunzi kuchangia damu ili kusaidia kuokoa vifo vinavyotokana na ukosefu wa damu, ikiwa ni pamoja na wanawake wanaojifungua. Mwenzangu Steven Mumbi amefuatilia taarifa hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Vifo vinavyotokea kwa mama mara baada ya kujifungua nchini Tanzania vimekuwa vikiongezeka, na sababu kuu ikielezwa kuwa ni kukosa damu mara baada ya kujifungua. Mpango wa Taifa wa Damu Salama unafanya jitihada za kuhakikisha kuwa kunakuwa na benki ya kutosha ya damu ili kuondokana na vifo hivyo. Mpango wa Taifa wa Damu Salama unawafikia wanafunzi wa shule ya sekondari Benjamin Mkapa ili kuhakikisha kwamba wanachangia damu.
Ni kawaida tunaenda kwa wanafunzi kwa sababu ya kuokoa gharama, tunakwenda kwenye ambapo tunakuta kuna kundi kubwa kwa pamoja, tofauti na tukienda kwenye eneo la wazi, ni pale mtu anapoenda kutoa huduma au kupata huduma ndipo anaweza akajitolea damu. Lakini tunapoenda mashuleni tunakuta wanafunzi wako wengi kwa mara moja. Mfano ukikuta wanafunzi 200 ukatoa elimu, wanaweza wakajitokeza hata wanafunzi 50 mpaka 60 kwa ajili ya kuchangia damu. Idadi ya watu wanaokuja kwa siku inaendelea kuongezeka. Ukilinganisha na siku za nyuma, kwa sasa hata hapa ofisini, kwa sababu watu wanaendelea kupata elimu, wanakuja wenyewe kwa hiari kuja kuchangia damu. Kutoka watu 10 tuliokuwa tunahudumia kwa siku kwa miaka miwili mitatu nyuma, kwa sasa tunapokea zaidi ya watu 20, 30 kwa siku, na katika hao ni wachache ambao hatuwaruhusu kuchangia damu, labda kwa sababu ya upungufu wa damu, yeye mwenyewe anakuwa na upungufu wa damu au anakuwa kwenye matibabu siku hiyo, kwa hiyo hatuwezi kumruhusu kuchangia damu. Kwa hiyo tunapata wastani wa chupa za damu 20, 25 kila siku.
Dr. Velina Mgasa ameongeza kuwa bado wanatambua kuwa kuna watumishi wanaotaka kutumia mwanya wa uhitaji wa damu kwa wagonjwa kuomba rushwa.
Hilo swala la kuwekewa vikwazo ili kupata damu kwa ajili ya kutoa kitu chochote, kweli tunakubali lipo, kwa sababu kila sehemu kuna watu ambao wengine ni waaminifu, wengine sio waaminifu, na tumetoa wito kwa mwananchi yoyote akipata shida Naibu Waziri wa Afya alitutembelea mwaka 2016 tarehe 4 mwezi wa kwanza. Tulimweleza moja ya changamoto ni hiyo tunayokumbana nayo. Alitoa tamko, waganga wakuu wote wanatakiwa kusimamia na kuhakikisha wananchi haswa wachangia damu wasikatishwe tamaa kuendelea kuchangia damu kwa hiari, na wale watumishi wanatakiwa kuchukuliwa hatua kama inavyochukuliwa kwa mtu yoyote anayeomba rushwa.
Wanawake wajawazito 8,500 hufariki dunia wakati wa ujauzito au kwa matatizo ya uzazi kila mwaka nchini Tanzania. Kufuatia hali hiyo, wanafunzi wa shule ya sekondari Benjamin wamesema hali hiyo imeinua ari yao ya kutaka kuchangia damu ili kusaidia wale wenye uhitaji nchini.
Wasiogope, ni kitu cha kawaida. Na ukitoa damu huwezi ukapata eti unajua mwingine anajiwekea kiinua kwanza ningeenda kutoa damu utapata maybe labda infections fulani kutoka from someone else kutoka kwenda kwa mtu mwingine. Hapana. Ni kitu cha kawaida, kitu kidogo, ni kuliko tu sindano kutoa na kutoa damu.
Kitu ambacho kimenisukuma kutoa damu hii ni kwamba kuna wale ambao wameishiwa damu na wengine wanaweza wakapoteza maisha. Kwa hiyo ili kuweza kusaidia wengine kuendelea kuishi, ndio maana nimeamua kuchangia damu hii. Na washauri kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeamua kufanya hivi ili niwe mfano kwa watu wazima na hata watoto wenzangu.
Zaidi ya wasichana na wavulana milioni 730 kote ulimwenguni hawakuonja raha ya kuwa mtoto. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la misaada la Save the Children. Sababu ya hali hiyo inatajwa kuwa matumizi ya nguvu yaliyokithiri na vita, hali zinazosababisha watoto kutimuliwa, kulazimishwa kufanya kazi za sulubu, kuolewa au kuoa kabla ya wakati na kushika mimba wakiwa bado watoto. Shirika la Save the Children linaitaja pia hali mbaya ya afya kuwa mojawapo ya sababu hizo. Ripoti hiyo iliyopewa jina la Stolen Childhood ama kunyimwa utoto na kuchapishwa mjini Berlin inazungumzia uchunguzi uliofanywa na shirika la Save the Children katika nchi 172 za dunia. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watoto wanaoishi Afrika Magharibi na Afrika ya Kati ndio wanaoathirika zaidi. Nafasi ya mwisho katika orodha ya nchi hizo inataja nchi ya Niger ikitanguliwa na Angola, Mali, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Somalia. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watoto wanaojivunia raha za utoto wanapatikana katika nchi za Norway, Slovenia, Finland, Uholanzi na Sweden. Ujerumani inakamata nafasi ya 10 kati ya nchi 172.
Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wawekezaji nchini wasiwe na wasiwasi na hatua zinazochukuliwa na serikali kuhusiana na usafirishaji wa mchanga wenye madini kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Majaliwa amesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu.
Hivi karibuni serikali ilifanya maamuzi ya kuzuia kusafirisha michanga ya dhahabu nje ya nchi. Katika kufanya hivyo, serikali itakuwa imepoteza dira katika demokrasia ya kiuchumi duniani. Lakini si hivyo tu, itakuwa pia imeleta mahusiano ambayo si mazuri na nchi mbalimbali duniani. Nini tamko la serikali kuhusu jambo hili?
Niendelee kuwatoa hofu wawekezaji wale walio kwenye sekta ile ya madini wawe watulivu. Hatuna jambo ambalo tumelifanyia kazi dhidi ya hatua ambazo tumechukua ndani ya nchi kwa watu wetu ambao tunao, ambao tuliwapa dhamana ya kusimamia hilo. Lakini wawekezaji wote waendelee na shughuli zao za uwekezaji kama ambavyo tumekubaliana, na wale ambao wako kwenye mchanga, kwa sababu juzi wameambiwa watulie, watulie. Hakuna jambo ambalo litafanywa ambalo halitatumia haki, litaenda nje ya haki au stahili ya mwekezaji huyo, na kila kitu kitakuwa wazi. Kwa hiyo pia nitoe pia rai hata kwa Watanzania wawe watulivu. Tumeona watu wanatoa matamko wakidhani labda kuna uonevu na hapana. Watu watulie, wasubiri majibu ya serikali ambayo yatalinda haki ya kila mwekezaji.
Katika hatua nyingine, akijibu swali la mbunge wa viti maalum mkoani Morogoro Bi Devota Minja aliyetaka kujua ni kwa nini serikali haijawalipa mawakala hao hadi sasa licha ya kuwa inatambua kwamba walifanya kazi ya kusambaza pembejeo hizo, Mheshimiwa Majaliwa amesema serikali imebaini madudu katika uhakika wa madeni ya mawakala wa mbolea kwa sababu baadhi yao hawakuwa waaminifu.
Tulipoanza mfumo wa utoaji wa pembejeo kwa njia ya vocha na kuwatumia hawa mawakala kutupelekea pembejeo hizi kwa wakulima kule vijijini, ziko dosari kadhaa ambazo tumeziona. Moja ya dosari kubwa ambayo tumeiona ni kwamba baadhi ya mawakala wachache, si wengi, wachache, wamekuwa sio waaminifu sana, kwamba walikuwa wanashirikiana na watendaji wetu wa vijiji kule katika kuorodhesha majina ya wakulima ambao si wakulima na hawapo, kwamba wamewapa mbolea zile na yale madawa na kudai fedha nyingi sana ambazo hazipo.
Kansela Angela Merkel wa Ujerumani amekutana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Umma wa nchi ya China Li Keqiang. Mazungumzo hayo yamepewa umuhimu mkubwa na kuwekewa matumaini ya kuipata China kama mshirika baada ya mvutano pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump. Mazungumzo kati ya Kansela Merkel na Waziri Mkuu Li Keqiang yaligubikwa na vitisho vya Rais wa Marekani vya kujitoa katika makubaliano ya Paris ya mabadiliko ya tabia nchi, sera zake za kutanguliza mbele maslahi ya Marekani katika masuala ya kibiashara na pia mkutano wa kilele wa mataifa 20 yanayoendelea na yanayoendelea kiuchumi G20 mapema mwezi ujao wa Julai mjini Hamburg, Ujerumani. Waziri Mkuu wa China Li Keqiang amesema mwishoni mwa mazungumzo hayo nchi yake itashirikiana na Umoja wa Ulaya na mataifa mengine ili kutekeleza makubaliano ya Paris ya mabadiliko ya tabia nchi. Mashirika yanayotetea haki za binadamu yamemtaka Kansela Merkel atilie mkazo pia suala la kuboreshwa haki za binadamu katika Jamhuri ya Umma wa China. Mazungumzo kati ya Kansela Angela Merkel na Waziri Mkuu Li Keqiang yalihudhuriwa pia na mawaziri wa serikali za China na Ujerumani. Hivi punde ni habari za soko la fedha na Christina Mshiu.
Viwango vya fedha vinaletwa kwenu kwa udhamini wa Delina Bureau Change iliyopo jengo la Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Dola Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2218 na kuuzwa kwa shilingi 2240. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 2849 na kuuzwa kwa shilingi 2879. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2489 na kuuzwa kwa shilingi 2514. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 21 na senti 47 na kuuzwa kwa shilingi 21 na senti 65. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 58 na kuuzwa kwa senti 62. Rand Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 169 na kuuzwa kwa shilingi 170. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 62 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 66. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 12 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 14. Viwango hivi ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Mimi ni Christina Mshiu.
Na kwa habari hizo za soko la fedha kutoka kwake Christina Mshiu, Swahili Habari hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Swahili Habari, mimi ni Noah Laltaika, mwenzangu ni Steven Mumbi, na katika habari za soko la fedha mwenzetu ni Christina Mshiu. Kwa pamoja tunakutakia wakati mwema.